Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tumekutana, wala si kwa ujanja wetu, ila ni ishara ya kuondoka kwetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe tupate yanayopatikana ndani ya Ramadhani, na wale ambao tulikuwa nao ambao hivi sasa hatuko nao, Mwenyezi Mungu awarehemu, sababu ndio kanuni. Wapo ambao tulikuwa nao mwaka jana, leo hatuko nao. Bila kuchukua wakati mwingi, nimeitikia wito wenu na amri yenu. Niliamrishwa mwaka huu au safari hii nizungumzie namna ya kujikinga na maradhi yasiyoambukizwa. Namna ya kujikinga na maradhi yasiyoambukizwa. Jambo hili kwa mwongozo niliopewa natakiwa nilifanye kwa siku mbili, leo na kesho. Namwomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe. Allahumma inni nawaitu ta'alluma wa ta'lim at-tadhakura wa tadhkir wal ifada wal istifada wan nafa wal intifaa wal hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mwanadamu anapoishi duniani anapitia mfumo wa maisha tofauti tofauti. Miongoni mwayo mifumo hiyo ni kuumwa, ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kuna ambao huanza kuumwa tangu akiwa tumboni kwa mama, kuna ambao huanza kuumwa baada ya kutoka, kuna ambao huanza kuumwa kuanzia tumboni kwa mama na akitoka mpaka siku ya mwisho wake, na kuna ambao huanza kuumwa kutoka tumboni afu wakapona. Kama ule mfano aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annasu maadinun, wanadamu wako aina aina kama madini, lakini hapa alikuwa anazungumzia iman. Faminhum man yuladu mu'minan musliman wa yahya musliman wa yamutu musliman wa minhum, akaendelea aina zake alizitaja. Ni maneno maarufu katika ile hutuba ambayo haijawahi kutokea tena hutuba kama hiyo ndani ya ulimwengu huu, hutuba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa. Kwa hiyo kuumwa ni sehemu tu ya maisha, wala si sababu ya kifo. Tumeona mara ngapi wagonjwa wapo, wale ambao walidhaniwa wazima wamefanyaje? Wameondoka. Tumeinasibisha tu na kifo, lakini swala la kufa limenasibishwa na uhai tu. Ukiwa ni mwenye kuishi, ukiwa hai, unachokisubiri nini? Ni kufa. Na mambo haya mawili yatazameni haraka haraka, uyaone Mwenyezi Mungu ameiweka dhamiru munfasil, innahu huwa yuhyi wa yumitu, innahu huwa razzaq. Mambo haya mawili Mungu aliona kuna watu watajivisha visha sifa, wakiwemo kina Dr. Muhammad, kwamba sisi ndio tunahuisha, sisi ndio tunaofisha, sisi ndio tunaoruzuku. Mungu akafunga innahu huwa yuhyi wa yumitu, innahu huwa razzaq. Mashekhe watasema zaidi. Kwa hiyo swala la kufa linaunganishwa tu na maradhi, lakini sivyo ilivyo. Hii ni amri yake nani? Allah, katika wakati ambao Mungu amefanyaje? Ameukadiria. Mimi kama daktari nina mengi ya kutoa mfano katika eneo hili ambayo sio dhamira yangu wala si nilichotumwa leo, lakini lao ningepewa nafasi dakika kama 5 tu ningewaambia mifano ya haraka haraka ambayo inakataa kwenye akili za kawaida na watu wao wapo wanaishi. Kwa hiyo maradhi ni sehemu tu ya kuishi. Nimetumwa niseme kuhusu maradhi yasiyoambukizwa. Nikaona ni vizuri kabla sijaenda kusema hilo niseme nitakayoyasema kwanza, ikiwa ni msingi wa mazungumzo yangu. Maradhi yamegawanywa katika namna tofauti tofauti. Maradhi yamegawanywa katika namna tofauti tofauti, na kuna sababu ya kufanya migawanyiko hiyo.
Miongoni mwa mgawanyiko huo ni huo tuliousema, maradhi ya kuambukiza na maradhi yasiyoambukiza. Ni mgawanyo wa kwanza, maradhi ya kuambukiza na maradhi yasiyoambukiza. Maradhi ya kuambukiza tutasema huko mbele, maradhi yasiyoambukiza pia tutasema huko mbele. Maradhi pia yamegawanywa kwa kuzingatia umri au rika, yakaitwa haya maradhi ya watoto, haya maradhi ya vijana, haya maradhi ya watu wazima. Pia kuna sababu. Chukulia mfano, waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalq. Mungu anasema ndani ya Qur'an, waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalqi la fil khuluqin. Mungu akusema tunampunguza katika tabia. Mtu anapozidi kuwa na umri mrefu anaboreka kinini? Kitabia, tabia yake inazidi kuwa bora, ameona mengi, ameyakuta mengi, yamemkuta mengi, tabia yake inazidi kuwa bora. Waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalqi, ni maumbile, la fil khuluqin. Hatumpunguzi katika tabia, tabia inazidi kuwa mbele. Na ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jalisul kubaraa, tabia ya kukaa mno na wakubwa, mtajifunza mengi. Juzi kiongozi mkubwa wa nchi amefariki. Kiongozi mkubwa wa nchi akanukuu maneno akasema, mbuyu umefanyaje? Umedondoka. Siku za nyuma sana nilitumwa mimi kwenda kuzungumza na mgonjwa. Yule mgonjwa wakati huo alikuwa ana umri wa miaka 40. Nikamkuta ameandika karatasi nyingi katika chumba anachokaa. Anachoandika ni kuanzia kuzaliwa kwake mpaka miaka yake 40 yanayomhusu yeye. Nikamuuliza, kwa nini unafanya hivi? Akasema, unajua mimi na miaka 40 na najua mambo mengi sana, na mimi ni mfano wa kitabu. Mimi ni mfano wa kitabu. Kwa hiyo nimeona niandike haya maneno kwa sababu ikitokea nimeondoka, watu watapata kitabu, wasikose kitabu. Na ikiwa mimi wa miaka 40 ni mfano wa kitabu, ananiambia mgonjwa huyo, ukimwona mtu mzima wa miaka 70 kwenda juu amefariki, jua maktaba imeungua. Haya maneno niliambiwa na mgonjwa. Kwa hiyo waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalqi la fil khuluqin. Wakubwa wanaongoza njia, wadogo tunakimbia. Tuko pamoja? Wadogo sina nguvu za kukimbia, lakini wenye kuongoza njia, kata pale, kaa, simama, fanya hivi, ni wakubwa. Jalisul kubaraa wasalul ulamaa. Kwa nini maradhi yamefanywa katika mtindo huo? Kuna ambayo yanawakuta watoto, wazingatiwe watoto kwa umri wao. Kuna ambayo yanawakuta vijana, yazingatiwe vijana kwa ujana wao. Kuna ambayo yanawakuta watu wazima, wazee, wazingatiwe kwa. Niwapeni mfano. Hivi umewahi kutafakari hii dunia ingekuwa na adhabu za namna gani endapo watu wazima wangekuwa hawakupitia utoto na ujana? Hii dunia hii watu wazima wangewaadhibu kiasi gani watoto na vijana endapo wao wangekuwa hawakupitia hatua hizo? Hizi adhabu zingekuwa na sura gani? Lakini kuna wakati husamehe kwa sababu wanasema huo ni utoto, mwacheni, huo ni ujana, ni mwacheni, kwa sababu wanaujua utoto, kwa sababu wanaujua ujana. Mimi na wewe kijana mwenzangu, kwa nini wamsamehe? Wenzio wanakuja na kwa nini wamsamehe? Kwa sababu waliyaishi na wanayajua, huu ni utoto, huu ni ujana. Sijui tuko pamoja? Waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalqi. Maradhi pia yamegawanywa kwa jinsia. Haya maradhi ya wanawake, haya maradhi ya wanaume, kwa sababu anazozijua Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kwa sababu ya kututambulisha. Haiwezekani tukaja tukasema kwamba huyu hapa ana saratani ya shingo ya kizazi mwanaume, au huyu hapa ana saratani ya tezi dume mwanamke. Unaonekana nini? Kituko, litaarafu, si ndivyo?
Litaarafu, ndio Qur'ani inavyotufundisha, wala sio mimi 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 mwanaume, mimi mwanamke. Umepewa lebo ya mwanamke na mwanaume, litaarafu. Hii tukisema hili jambo linahusu wanawake, wajulikane wanawake ni kina nani. Hili jambo linahusu wanaume, wajulikane wanaume kina nani. Hili jambo linahusu Wazaramu, Wazaramu wana hiki na hiki. Basi ukiwatafuta Wazaramu tayari Mungu ameshawekea lebo Wazaramu, utanufaika nao. Tayari kuna watu Mungu amewekea lebo ni Wachaga, utanufaika. Litaarafu. Kwa hiyo na maradhi yamegawanywa, yanarahisisha namna ya kutoa vipaumbele. Ukienda hospitali utaambiwa kwamba hili benchi la wazee, mpishe mzee apewe huduma kwanza. Tazama kitu kimoja, mimi na mwingine humu yawezekana tunakasirika siku hizi, mzee huyu kama mkorofi, hataki kula, ana hila sana. Mimi na mwingine huenda tunapitia haya, tuko pamoja. Niwapeni mfano wa mabadiliko yanayowakuta watu wazima ambayo yanasababisha asipende nini kula. Kwanza, uwezo wake wa ladha unapungua. Kunusa na tamu ya ladha inafanyaje? Uwezo wake wa mfuko wa chakula kupokea chakula unapungua. Sasa akila anaona makapi, akila anaona vimejaa, atakula huyu? Naam. Kwa hiyo badala ya kukimbilia kulaumu, tunapaswa kufanyaje? Kumsaidia, kuhamasisha yule uwezo wake wa kunusa na kupata ladha, kuhamasisha uwezo wake wa kula mara kwa mara kwa kuzingatia kwamba hatuna uwezo tena kutanua mfuko wake wa nini? Wa chakula. Jana nilikutana na rafiki yangu mmoja, niliingia msikitini kama hivi, nikamwona amekaa sehemu, nikakatiza watu, nikaenda kumsalimia. Akasema, umefanya jambo la ajabu, watu watastaajabu. Lakini mimi nikamwambia wakijua sababu ajabu itafanyaje? Itaondoka. Alafu nikamuongezea maneno, na pia wakijua sababu msamaha hautatoka. Kwa hiyo ukijua sababu ya mzee kupunguza kula, msamaha hautatoka. Utamwita huyu mzee mkorofi, utafanya kumsaidia, umwekee vitu vya kumpa nini? Ladha, ili afanyaje? Asile, kwa kujua kwamba waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi. Watu huisoma aya hii wakinasibisha na safari ya akhera. Bana unaona, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, ndio jua limezama ili unaondoka. Hapana, Mungu ana taarifa zaidi ya hii kwamba anatuambia tuweze kuwasaidia vipi tuamiliane na watu wazima, yapi yanawakuta kwa kupungua kimaumbile. Ni somo pekee linatosha kuwa ni muhadhara, nisiseme sana eneo hilo. Maradhi yamezingatia pia mgawanyo wake kwa kufata maeneo. Ukitazama kuna watu wanatoka mkoa fulani, ukiwafuatilia kuna maradhi yanawakuta. Kuna watu wanatoka nchi fulani, wafuatilie wazungu wanapokuja hapa wanapewa dawa za kinga ya malaria. Ni kwa sababu watokako hakuna nini? Malaria. Hapa sisi tuna malaria mpaka tumetengeneza nini? Kinga. Kwa sababu wanakuja katika ukanda ambao hauna maradhi walionayo kule, tulionayo sisi wenyewe hawana, inalazimu wapewe nini? Kinga za malaria. Ni mfano katika mifano ya mgawanyiko wa maradhi kwa kuzingatia nini? Maeneo. Wakaita kuna tropical disease, sijui Scandinavia disease na kadhaa wa kadhaa. Siku moja nilimwambia mtu, yawezekana pia hata huu mzunguko wa matunda, misimu ya matunda, leo tuna machungwa, leo tuna mananasi, kesho sijui tuna msimu wa nini. Yawezekana hii ni taarifa kwamba lau yasingekuwa yale matunda, kuna maradhi tungeyaona ambayo yanazuiwa na uwepo wa nini? Wa msimu wa matunda fulani. Na kwa sababu hiyo hiyo litazame tunda ndizi. Kwa nini ndizi inapatikana mwaka mzima? Ni tunda ambalo tukikutuma sokoni ulikosi. Kuna wakati tunaongezeka, kuna wakati ulishachukua muda kidogo kutafakari kwa nini. Na jenyewe ni somo pana mno kwamba ndizi ina kitu gani kwa mwanadamu. Kwa hiyo msimu wa matunda ni ishara pia kwamba maradhi yapo kwa misimu. Tadawu ibadallah fa inna Allah lam yadha da'an illa wadha lahu dawaa. Jigangeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwani kwa hakika Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa wowote isipokuwa amewekea nini? Weka mgomo baridi, msimu wa matunda umeingia, labda embe, sema mimi mwaka huu sili embe. Tunaenda mbele, inakuja msimu wa nini?
Wa machungwa, asema nimesema mimi mwaka usili, alafu tutakukuta mbele ili ujue watilka al-ayyam nudawiluha baina nnas. Utaelewa vizuri kwamba kwa nini Mungu aliweka hili jambo, lakini hauoni hilo jambo kwa sababu ukija msimu wa matunda sema alhamdulillah, msimu umefika jamani. Tuko pamoja? Mgawanyiko wa maradhi kwa kuzingatia wakati na maeneo. Huko mgawanyiko wa maradhi kwa kuzingatia viungo au mfumo wa mwili ulioathirika. Ukasikia maradhi ya moyo, maradhi ya mapafu, maradhi sijui ya figo. Mgawanyiko wa maradhi kwa kuzingatia nini? Viungo au mfumo ulioathirika. Ndio sema jamani, natafuta daktari wa moyo, natafuta daktari wa figo. Hana anachokifanya kwenye huo moyo au hilo figo likiwa zima, hana anachokifanya isipokuwa maradhi yakianza eneo hilo, yeye ndio eneo takhasusi yake. Tuko pamoja? Ni aina ya mgawanyiko ili kurahisisha kupata huduma, ili kurahisisha kujua nani ana tatizo gani kwa haraka asaidike. Maradhi pia yamegawanywa kwa kuzingatia muda. Yale ya muda mfupi yakaitwa acute, yale ya muda mrefu yakaitwa chronic. Ndio maana sisi wakati tunapita pita huko tumekutana na watu sema huyu ana kidonda ndugu, udugu unakufa. Naam, huyu ana kidonda ndugu, kwamba hiki kidonda tangu nimemjua mimi mpaka leo anacho hiki, huyu ni ndugu yake. Nadhani ilikuwa kusudiwa hilo hapo, lizingatiwa muda. Watu tangu wanacheza na wewe shule ya msingi una kidonda, mpaka umefika chuo kikuu na ana kidonda ndugu. Tuko pamoja? Huku ikaitwa kwamba hiki ni chronic ulcer, hii ni chronic wound, kwa kuzingatia nini? Muda. Lakini makundi yote haya yanaingia katika mgawanyo mmoja tu mkuu. Yote haya niliyozungumza yanaingia katika mgawanyo mmoja tu mkuu. Tuko pamoja? Iwe ni kwa wakubwa au kwa wadogo, kwa vijana, kwa wanawake, kwa wanaume. Hayo yote tuliyozungumza ukiyagawanya utapata makundi makubwa mawili: maradhi ya kuambukiza na yasiyo ya. Sasa inakuja tu maradhi ya kuambukiza kwa watoto, maradhi ya kuambukiza kwa vijana, maradhi ya kuambukiza kwa wazee, maradhi ya kuambukiza kwa wanawake, maradhi ya kuambukiza kwa wanaume, na kinyume chake maradhi yasiyo ya kuambukiza kwa watoto, maradhi yasiyo ya kuambukiza kwa vijana, maradhi yasiyo ya kuambukiza kwa watu wazima, wazee, maradhi yasiyo ya kuambukiza kwa wanawake, maradhi yasiyo ya kuambukiza. Nadhani tunaenda vizuri. Na hayo ndio makundi makubwa. Maradhi ya kuambukiza yameitwa ya kuambukiza kwa sababu kunahusisha wadudu katikati. Kunahusisha wadudu katikati. Maradhi yasiyo ya kuambukiza hakuhusishi wadudu katikati, hakuna vimelea. Lugha nyepesi, maradhi ya kuambukiza kuna wadudu katikati. Maradhi yasiyo ya kuambukiza hakuna wadudu katikati. Mfano wa wadudu hao ni bakteria, virus, fungus na wengine. Hao ndio wapambe wa maradhi ya nini? Ya kuambukiza. Kama ilivyokuwa kuzungumza ndio chanzo cha kujulikana kwa taarifa na kudhurika. Kuzungumza. Kwa hiyo jamii yoyote itakayoshika nidhamu ya kutokuzungumza ni ngumu sana kushughulika na hiyo jamii. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqulil khaira aw liyasmut, kwamba kuzungumza bwana ndio kunaweza kuwadhuruni au kuwanufaisheni. Kwa hiyo kama hamna cha kuzungumza, kaeni kimya. Mission yote ya watu wengine mmeifunga, hawana namna ya kupata taarifa. Tuko pamoja? Kwa hiyo maradhi ya kuambukiza mawakala wake ni wadudu, na zipo baadhi ya njia ambazo zinatumika kupitisha maradhi ya kuambukiza: hewa, maji, majimaji ya mwili, wadudu. Akapatikana mdudu akauma huku akapeleka huku. Hizi ni njia tu za kubeba vimelea kutoka upande mmoja kwenda upande Mwingine. Maradhi ya kuambukiza pia wakati mwingine huweza kugawanywa kwa kuzingatia wadudu husika. Kwa mfano, sema hili ni jipu, hili ni, hakuna jipu la virus. Lugha nyepesi nikizungumza mtanielewa. Hakuna jipu linaletwa na nini? Na virus. Ukishasema jipu kidaktari, tayari umeshatuambia unazungumzia bakteria bila kujali kwamba atakuwa aina gani au anaitwa nani. Hakuna jipu la, tuko pamoja? Mgawanyo wa maradhi ya kuambukiza kwa kuzingatia nini? Wadudu. Kwa mgonjwa halina manufaa yoyote, kwa mtoa tiba lina manufaa kwa sababu linajulisha ampe nini cha kumsaidia. Tuko pamoja? Kwa mgonjwa ataisha kusema nimeambiwa na bakteria pneumonia. Hii pneumonia yangu inatokana na nini? Na bakteria. Kashajua tu hapo. Baada ya hapo hana chochote cha kufanya isipokuwa daktari akijua kwamba hii ni bacterial pneumonia, anajua sasa hapa antibiotic. Kwa pamoja? Hii ni pneumonia inayoletwa na fungus, anajua hapa nimpe nini? Dawa za kuua nini? Fungus. Mgawanyo wa maradhi ya kuambukiza kwa kuzingatia nini? Wadudu. Maradhi yasiyo ya kuambukiza nayo yamegawanyika makundi makubwa mawili. Yapo ya kuzaliwa nayo, tuko pamoja? Yapo ambayo sio. Chukulia mfano ujinga. Ujinga, kama ujinga utawekwa katika kundi la maradhi, kwanza sio maradhi ya kuambukiza kwa lugha hii, hakuna wadudu, tuko pamoja? Lakini walladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Kwa hiyo ukifundishwa huku nje, ujinga unafanyaje? Unaondoka, hujazaliwa na ujinga. Tuko pamoja? Ili udumu na ujinga ukifundishwa. Ndio maana hatopatikana mwenye kuzungumza kabla hajasikia. Tuko pamoja? Hatopatikana mwenye kuzungumza kabla ya kusikia. Na hata Qur'ani itazame katika hilo, imeweka mtiririko huo, summun bukumun umyun. Kusikia kwanza ndio mambo mengine yafanyaje? Yafuate. Hutoelewa kama ufanyaje? Usikii, kwa sababu wewe ni kiumbe wa kuiga. Kwani wangapi wanaweza kuzungumza Kiingereza alafu hawezi kuandika? Naam, ni wengi. Kama ambavyo ni wengi pia wenye uwezo wa kuzungumza Kiswahili pia hawezi kuandika. Sasa ajabu yake ni nini? Waliweza kuzungumza kwa sababu walifanyaje? Walisikia. Kwa hiyo maradhi pia yapo ya kuzaliwa nayo, umetoka nayo tumboni kwa mama. Mfano ni kitundu moyo. Mtu anazaliwa na tundu kwenye nini? Kwenye moyo. Hili ni tundu ambalo kila mwanadamu akiwa tumboni kwa mama yake analo, lina msaada wake huko. Anapoelekea kuzaliwa linatakiwa lifanyaje? Lifunge. Wapo ambao huwa linakataa kufanyaje? Kufunga. Sasa wakati huo anaitwa ni mgonjwa. Maradhi haya ni ya kuzaliwa nayo. Yapo ambayo ni maradhi unayapata baada ya kufanyaje, lakini si katika maradhi ya kuambukiza. Mfano ni saratani ya koo. Hamna anayezaliwa na saratani ya koo, hakuna anayezaliwa na saratani ya tezi dume, hakuna. Ataipata huko mbele ya nini? Ya safari. Lakini saratani ya koo si katika maradhi ya kuambukiza. Saratani ya tezi dume si katika saratani za nini? Za kuambukiza. Kwa hiyo kwa muhtasari, bila shaka nitakuwa nimefungua fikra ya kila mmoja wetu kujua haya maradhi yamegawanyika namna gani na kwa sababu gani, na nitakapokuja kuzungumza maradhi yasiyo ya kuambukiza itakuwa ni jambo jepesi kwa kila mmoja wetu kufanyaje, kutuelewa. Na anwani inasema namna ya kujikinga na maradhi yasiyo. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, eh? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Quran, si ndivyo? Ikaenda Mungu akatuambia sababu ya kufunga ni nini? Naam, la'allakum tattaqun, si ndivyo?
Mashekhe watakuja kuisema takwa kwa ibara wanayo. Mimi nizungumze takwa minal wiqaya. Takwa ni kujikinga. Takwa ni kujikinga. Faman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kwa hiyo kumcha Mungu hapo itakuwa nini? Kuna vitu ambavyo ukijikinga navyo utapata nini? Ufumbuzi. Faman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ni wiqaya. Angalia pale katika hija, faman taajjala fi yawmain waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Tuko pamoja? Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukaitumia kwenye udaktari kwamba sasa daktari, nifanye hiki nisikifanye baada ya hii kitu ulichonihudumia, labda ni operation au ni matibabu fulani. Faman taajjala fi yawmain waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa, atakayewaisha kurudi katika mfumo wake wa kawaida wa maisha baada ya haya matibabu, na atakayechelewa, fala ithma alayhi, hatopata madhara. Liman ittaqa, kwa yoyote atakayetaka kujikinga atapata manufaa kwa njia yoyote katika hii. Sisi tuko pamoja na limani taka. Lakini tafsiri nyepesi ambayo imebeba ujumla jumla ni ile tafsiri ya Imamu Ali alipoulizwa nini maana takwa, akasema alkhawfu min aljalil, kumhofu nani? Allah, wal amalu bitanzil, na kufanya utendaji wako kwa kufuata mwongozo wa nini? Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya, tuko pamoja, wal amal bitanzil. Alafu la tatu, wal istidad liyawmi rahil, kufanya maandalizi kwa siku ya kufanyaje, ya kuondoka. Kwa hiyo maandalizi yenyewe hapa itakuwa ni kujikinga, hii haramu, hii halali, hii hivi, kujikinga. Kwa hiyo kanuni yetu au adresi yetu imeendana na wakati tuliopo, kwamba Qur'ani inatuambia tumeamrishwa tufunge ili tupate ucha Mungu. Mimi niseme ili tupate kujikinga. Itakuwa nimeenda vizuri, ili tupate kujikinga. Kwa hiyo nikizungumza lugha hii, pengine kesho inshallah Mungu akituafikisha, nataraji pia itakuwa ni wepesi. Kwa nini nasema katika lugha hiyo? Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.